E bana, mambo vipi mtazamaji wa Mkule TV? Bado tupo makao makuu ya EFM na TVE Tanzania hapa Mbezi Beach, Dar es Salaam. Tunazungumza michezo. Tumekutana naye jamaa wa kipindi cha Singeli, ndio wenye Singeli yao mjini hapa, SAMIO Love na jamaa yake Fido. E bana, shwari Mambo mazuri, Singeli inaendaje?
Bana fresh ndugu yangu. Kama kawaida. Bana Singeli kama unavyoona, kama unavyoisikia, tunaipambania.
Uswahili mwingi
Ya, ni mwingi mno.
bana. Pamoja na mambo ya Singeli, tunajua wewe ni shabiki wa kulialia wa mnyama
Wa kugaragara kabisa. Yaani ukinichanja hapa inatoka damu ya Simba kabisa.
tu, haitoki nyingine hapo.
Haitoki nyingine.
Bana, msimu huu timu yenu imedrop kidogo kutoka kule kwenye misimu minne. Mna ni kama mmekutana sasa na ile, yani tuzue wenzenu raha ambayo mlikuwa mnaipata misimu minne ndio wameipata msimu huu. Nyewe mmekutana na kile ambacho alikuwa anakipata misimu minne iliyopita. Unazungumziaje?
Simba haija drop ndugu yangu. Au kusema ume drop unakuwa unakosea. Simba haija drop. Unajua mpira jinsi ulivyo, wewe yani si tumeshinda makombe misimu minne. Makombe yote haya unaona ndani tumeshinda misimu minne. Hivi tungeshinda msimu wa tano, tungeshinda msimu wa sita, msimu wa saba, wa nane, wa tisa. Hasa ingekuwa ligi gani? Kwa hiyo tunawaachia hawa jamaa utopolo, tunawaachia na wao wachukue kidogo kombe. Kwa mfano mwaka huu wamechukua, wamefeel hii kumbe ndio ubingwa ulivyo. Kwa hiyo kombe linakuwa na challenge next time, nao wanajipanga tena. Sio, unanielewa? Wewe umeona tumecheza mechi hapa ya mzunguko wa pili ya ligi kuu. Watu hawajapiga shot on target hata moja. Sasa unasema sisi timu yetu tumeshuka vipi? Tumedrop kwenye nini? Sisi tupo nafasi ya pili, wao wamechukua ligi. Tumedrop kwenye jambo gani?
Wamewacha mbali msimu huu.
Wametuacha mbali vipi? Pointi 10 zina wingi gani?
Hakuna kombe hata moja pale.
Sisi makombe tunayo mengi kabatini. Hii haya, wewe si unajua taratibu za mpira. Kwa mfano Yanga wamechukua ubingwa mwaka huu. Mwakani tukichukua ubingwa sisi lile kombe litakuwa bado lao.
Hamna tuanyie.
Miaka mingapi inatakiwa utimize ili kombe ukabidhiwe likae?
Tatu na zaidi.
Sasa ndugu yangu kumbe unaelewa. Kwa hiyo Yanga bado kuifikia Simba. Sisi tumechukua mara 4, tuna kombe letu liko ndani limepaki. Wao wamechukua mara moja, kwa hiyo bado. Si unaelewa vizuri.
Miongoni mwa vitu ambavyo pamoja na kuelekea msimu ujao ni usajili. Wameshatangaza kumsajili mchezaji Moses Phiri, lakini umeona leo wameachana na Larry Bwalya. Usajili timu yenu unazungumziaje?
Mchezaji hata akiwa mzuri kiasi gani, kama wewe unajua mpira, lazima auzwe na lazima anunuliwe. Yaani hiyo ni kitu cha kawaida. Si unanielewa? Larry Bwalya hawezi kucheza Simba miaka yote. Lazima akatafute challenge mpya. Anapoondoka Bwalya anakuja mchezaji mwingine ambaye mzuri zaidi ya Bwalya. Si unanielewa vizuri? Ndio maana halisi ya timu kubwa inatengeneza, inauza, inanunua, mwingine anatengeneza, anauza, anaondoka. Ndio timu kubwa zilivyo duniani kote. Kwa hiyo Bwalya ni mchezaji mzuri, tunamshukuru kwa utumishi wake ndani ya Simba, amecheza. Uongozi umeamua kwamba dai bwana Bwalya hapa ulipofanya unatosha, kuna sehemu wanakuhitaji, wamemuuza. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu kibaya, lakini ni mchezaji mzuri namkubali sana.
Unazungumziaje ubingwa wa Yanga na anaenda fainali ya FA, wanaweza wakachukua mbele ya Coastal Union?
Kiukweli mimi nawapongeza kwa sababu kimpira lazima mpongezane. Msimu huu Yanga wamejitahidi kulinganisha na misimu minne yote ambayo walikuwa wakinani. Wametupa changamoto na inawezekana hata sababu zao kuchukua ubingwa mwaka huu ni kwa sababu tu sisi tulichukulia poa, maybe tulikuwa tunahisi Yanga ndio ile ile ya kina Sapong, goli ili hapa anapiga juu. Kumbe wenzetu nao walikuwa wanajitahidi, wanapambana, walikuwa wanatamani kuwa kama Simba, sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wamefanikiwa kutuletea timu ambayo ina changamoto kwa msimu huu. Sisi tunashukuru na tunawapongeza pia, lakini wakae wakijua kwamba kilichotokea mwaka huu hakiwezi kujirudia mwakani, wajipange Yaani msimu ujao kuwe ndo ushindani unakuwa mkubwa.
Msimu ujao.
Tungesema tuchukue sisi kila siku, ligi isingenoga.
Baba, shukrani.
Baba, tunashukuru.